Mule watu walikuwa hawajitambui, harufu ilikuwa haitoki kwenye pombe. Tu kunywa tu, kila mtu na tumbo lake. Kwa nitoka nimekula tu wali pale msibani, naona nimevimbiwa ghafla, kajua kwamba ni wali. Maana nishindwa kuambia wenzangu, vipi pombe nende.
Kimefanyika kitendo kibaya sana kwenye hizi pombe. Kwa kweli tushindi tuwe tunaogopa. Sawa, watu wote hii ni tamaduni yetu ya kunywa hizi pombe za kienyeji, lakini tumeumia sana. Serikali inatakiwa iamke, ilifuatilie hili jambo, tujue chanzo ni nini na mwisho ni nini.
Kwa maana sio jambo la kawaida, ni jambo ambalo linatuhuzunisha wote, kwamba hata kama kuna mtu anaonekana aliyefanya hichi kitendo, Mungu atusaidie tu apatikane, aonekane peupe, sababu ni jambo ambalo limetuumiza sana kwenye kisaikolojia. Ambalo limejitokeza, si utaratibu wetu ni kunywa tu, hatuna tabia ya kuwa na ubaguzi. Mtu akinunua lita moja tunashare, tunakunywa pamoja, lakini tuchukue tahadhari kwamba kama habari zitaendelea tuchukue tahadhari sisi wanywaji wa pombe.
Watu wameathirika, walikunywa hizo pombe, walikuwa wanatapika na kuharisha, na tulikuwa hatujagundua tatizo ni nini. Baada ya kuonekana baadhi ya mtu mmoja muuzaji amepata tatizo akafa, basi tukachukua hatua kuanza kuwatafuta wale ambao wote ni waathirika na kuwashauri waende hospitalini. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa rai sisi kama viongozi kwa wauza pombe, tunaomba wawe makini sana hata pale wanapoanza kuziandaa zile pombe, wasiziache basi, wasiache zile pombe peke yake nje, waziweke ndani, maana yawezekana kuna vitu vinawekwa kwenye pombe zile.
Tumepokea wagonjwa 45, 40 wamelazwa, watano wametibiwa matibabu ya nje na kurudi majumbani, ambao wanasadikika wamekunywa pombe yenye sumu. Wawili wako chini ya miaka 5, mmoja na mwaka mmoja na miezi 11, mmoja na miaka 2 na mwezi mmoja. Tulipokea na mwili mmoja wa marehemu ambaye alikuwa anatibiwa Ilasi hospitali private. Asubuhi na specimen tumepeleka kwa mkemia mkuu ambavyo vimeenda na polisi.